Yes, ebana, mambo vipi? Imani yangu uko fresh na uko poa zaidi. Nafikiri utakuwa unakumbuka nilichokuambia kwamba pengine hii ngoma ya Diamond Platnumz Komasava ikaleta makubwa zaidi. Sasa na makubwa yanaanza kuonekana. Mchana mchana hivi leo Diamond Platnumz ameonekana akiwa katika maonyesho makubwa sana yanaitwa Paris Fashion Week. Sasa haya ni maonyesho makubwa sana duniani ya fashion yakiwa yanahostiwa au yakiwa yanaendeshwa katika nchi ya Ufaransa. Na video hii ambayo nimekuwekea hapa ni akiwa katika maonyesho hayo, na hapa anasalimiana na mmoja wa wasanii wakubwa sana kutokea nchini Ghana anaitwa King Promise. Pengine baada ya kutoka katika maonyesho hayo, Diamond ameshare video fupi akiwa na furaha sana, na kwenye video hiyo anaonyesha simu yake ni kama kuna conversation alikuwa anaendelea. Of course ni conversation ambayo Diamond akiwa anaifanya na msanii mmoja mkubwa sana, hautaweza kuamini, ila ni msanii ambaye anaenda kwa jina la Jason Derulo. Kama unavyofahamu kwamba Jason Derulo ni mmoja ya megastar sana duniani na ana ngoma nyingi hit ikiwepo Savage Love na ngoma nyingine nyingi sana. Of course amefanya collabo, international collabo kubwa kali sana. Of course ni icon kabisa katika kizazi hiki cha pop. Nitakusomea hapa conversation yao jinsi ambavyo ilikuwa inaendelea. Cha kushangaza ni kwamba conversation hii inaonyesha kabisa kwamba aliyemwanza mwenzake kumfuata DM ni Jason Derulo, ndipo amemwanza Diamond Platnumz. Hapa Jason Derulo ameanza kwa kusema yeah. Then Diamond akamjibu, a big fan my brother and I would really like to feature you on my song bro. Baada ya hapo Jason Derulo alijibu let's go. Then akatuma message ya mwisho akisema send me the files, I'll knock it out. Amtumie faili za nyimbo, then Jason Derulo aondoke nayo au aachie mabomu au aifanye kazi. Kwa maneno haya inaonyesha kwamba mziki sasa wa Bongo Flava unaenda katika hatua nyingine kabisa, hasa kwa wasanii wa East Africa na wasanii wa Tanzania, hususan Tanzania. Ni ngoma ambayo imebeba Bongo Flava katika hatua nyingine kabisa, hatua za kimataifa, na ni hatua ni ngumu sana kuzifikia kulinganisha na miaka kadhaa ya nyuma ambayo Bongo Flava ilikuwa inafanyika. Kwa hiyo ni hatua moja kubwa sana. Pengine hizi ni plani ambazo alikuwa anazisema Diamond Platnumz alipokuwa akizunguka katika Wasafi Festival, au ni plani ambazo zimekuja hivi karibuni tu, au ndio bahati, au ndio struggles na ndio connections zenyewe zinavyotokea. Bana, hii ni moja kati ya habari kubwa sana imewahi kutokea, na hatujui ni ngoma gani ambayo anaweza akaifanyia kolabo, na hatujui kolabo itatoka lini, lakini hapa inaonyesha kabisa kuna kolabo inakuja, na I believe na naamini kabisa hii kolabo itakuja kuwa kubwa sana. Na kama haujui, hivi sasa msanii Jason Derulo ameachia ngoma yake inaenda kwa jina la From the Islands. Humu ndani alikuwa amemshirikisha Frozy pamoja na Tomo. Of course ngoma ni kubwa sana mpaka sasa hivi, ndani ya wiki tatu tu imeshafikisha zaidi ya viewers milioni 3.3, hii ikiwa ni video yake. Kwa hiyo pengine tukaja kuona mambo makubwa zaidi yanayotokea kwa sio tu kwa Diamond, lakini pengine na wasanii wengine wa East Africa, hususan wa Tanzania. Yes, kwa hiyo hayo ndiyo yaliyojiri Tanzania na katika tasnia ya entertainment Bongo Tanzania. Usipitwe na habari zetu za entertainment kwa kubonyeza kitufe cha subscribe, lakini kitufe cha kikengele ili usiwe unapitwa na taarifa kali motomoto kutoka KD Podcast. This is Karim. Ciao, till next time.